Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania, Rock FM na wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Walinzi tuko tayari, tunakukaribisha katika kipindi kizuri cha Mlinzi Ukutani kila siku za Jumamosi Devi, kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi na marudio yake Ijumaa saa 10 jioni.
Mm. Mm. Mpaka asubuhi namna hiyo. Ehe. Sawa.
Ehe, mimi ni Nyamiti Kayora.
Mimi ni Daud Matiko na siku ya leo tuko naye mchungaji
Nicodemus Ntabindi.
Nicodemus Ntabindi, ni mkurugenzi wa idara ya wakili,
Mhm. Mm.
majengo, amana pamoja na ATAPE.
Mhm.
Hivi ni ATAPE, hivi kwenye ATAPE ni nini?
Ni mlezi.
Ni mlezi kwenye ATAPE. Sio mkurugenzi.
Hata pe taifa.
ATAPE Taifa hiyo sasa, au ni ATAPE?
ATAPE Taifa.
ATAPE Taifa. Okay, mlezi pia wa ATAPE Taifa. Mkurugenzi Nicodemus. Hivi ni Nicodemus au Nikodemo?
Nikodemo.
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 Umeona haya mambo?
Unaona sasa?
Haya mambo lazima tu.
Ila bora mimi, ila wewe.
Mimi sasa hapo.
Wewe.
Hapo mimi ndio na majanga.
Wewe ukosee wewe. Kila siku mko mnafanya mambo ya minji.
Mincha tumeifanya sana. Tutaiongelea baadaye. Tutaiongelea baadaye kidogo maana tutamchanganya nani mtazamaji na msikilizaji.
Mhm. Mhm. Na msikilizaji. Mhm.
Nyamiti, muda wangu unakimbia na hivyo nikubalie na uniruhusu mchungaji atoe ombi alafu tuanze kabisa na spidi nzuri ya kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Mchungaji, karibu kwa ombi.
Kabisa.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu na mfalme wetu, tunalitukuza jina lako mfalme katika masaa ya tukikushukuru kwanza kwa kutupatia nafasi muda huu wa kuja mbele zako na mbele za watazamaji na wasikilizaji ili kushiriki kipindi hiki kizuri cha mambo mazima yanayohusu idara ya uwakili. Neema na baraka vikawe pamoja nasi sote. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Amen.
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 Karibu sana katika kipindi cha Mlinzi Ukutani, Pastor.
Mhm.
Katika hiki kipindi huwa tunakuwa na mada nyingi nyingi na vipengele vingi vingi. Kwa hiyo kuwa huru kabisa katika kipindi hiki kushare na sisi,
Na
Kipindi tunacheza utotoni ulikuwa unasema unachangia. Mimi ni mchangia popote.
changia popote.
Yaani uwakili center upo, mfungaji upo, mkabaji upo, kote.
Ikitokea umefunga goli la huku umo, ikija la huku umefunga.
Changia kokote.
Okay, sawa.
Mm.
Basi Pastor, leo wewe kuwa huru tu.
na
Wazungu wanasema ku chip in. Nimeongea Kiingereza hapo.
Mm.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Sawa. Najua umetoka Ititi juzi.
Ya mkutano ule wa nani wa kimataifa.
ECD Women Congress au
Nimekipata, nilidownload. Katuishe ni kale karasimba kalifanya kazi. Katuishe nikalifanya kazi kweli kweli ndugu yangu.
Ehe. Sasa Devi, hebu tuende tu kwanza tuvute pumzi.
Naam. Tuvute pumzi tena.
Na tunapovuta pumzi, pumzi yetu ya leo itatupeleka mbali kidogo, tutavuka mikoa kadhaa na tutaenda kuweka kituo pale mkoani Mara.
Leo Sawa. Okay.
Ehe, na tukifika mkoani Mara tutaingia Tarime, wilaya ya Tarime pale, alafu twende Nyamongo.
Mara hiyo. Sasa uko Tarime. Shuka na Nyamongo hapo chini.
Tukifika Nyamongo tunanyonga kuingia Majengo.
Tunanyonga tena hapo.
Ehe, tunanyonga kushoto tunaingia Majengo, alafu tunashuka chini.
Sawa. Baada ya kunyonga tunashuka chini.
Ehe, tunashuka chini tunaingia mtaa wa Majengo. Alafu pale tunanyonga kulia.
Tunaingia shule ya Mario.
Umenyonga sana eh?
Pale tutakutana na hawa wanafunzi ambao watakwenda kutubariki na wimbo mzuri.
Yeah.
Ni shule ambayo iko pale inaendeshwa kwa misingi ya kanisa la Adventista wa Sabato.
Okay.
Kwa hiyo pamoja ya kwamba wanafundishwa masomo ya darasani, lakini na masomo ya kiroho pia wanafundishwa.
Wanapata.
Kwa hivyo sasa wakaamua kwamba uimbaji ni ibada. Kwa hivyo wakaamua kukaa kwa pamoja, wakaandaa nyimbo zao 8 pale na kutoa albamu yao ya kwanza.
Ah, hiyo shule gani amesema?
Mario.
Mario. Okay.
Hii ni Mario.
Mario ni secondary au ni primary?
Na ina primary na secondary.
Ah, ina primary na secondary. Na zote ni kwa misingi ya kanisa la Waadventista Sabato.
Zote kanisa la Adventista wa Sabato.
Okay, basi twende tukawasikilize hao.
Na wimbo huu utakuwa unasadifu vizuri kwa sababu tuko na mzee wa Mincha hapa. Basi wimbo unaitwa Vyote Vilivyoumbwa.
Vyote vilivyoumbwa. Sawa, vyote vilivyoumbwa Nyamiti ni mali yake Bwana, na mimi mwenyewe kuna raha. Yaani mimi naye nikiumbwa.
Ya kuwa mali ya Bwana.
Mali ya Bwana.
David, tukavute pumzi na wimbo huu.
Vyote vilivyoumbwa vimeumbwa na Mungu, wakazi wa dunia wameumbwa na Mungu. Mapambo yapendezeshayo duniani ya Mungu, hakuna kilicho chetu, vyote ni vyake. Vyote vilivyoumbwa vimeumbwa na Mungu, wakazi wa dunia wameumbwa na Mungu. Mapambo yapendezeshayo duniani ya Mungu, hakuna kilicho chetu, vyote ni vyake. Kwa nini mwanadamu unamwibia Mungu? Wala hapendezwi na hiyo tabia, anataka turudishe iliyo mali yake, hapo ndipo tutabarikiwa naye. Kwa nini mwanadamu unamwibia Mungu? Wala hapendezwi na hiyo tabia, anataka turudishe iliyo mali yake, hapo ndipo tutabarikiwa naye. Tumewekwa kuwa wasimamizi wa mali, Mungu katuamini akatukabidhi, lakini tumejimilikisha na kufanya zetu, tumemsahau yeye muumba wa vyote. Tumewekwa kuwa wasimamizi wa mali, Mungu katuamini akatukabidhi, lakini tumejimilikisha na kufanya zetu, tumemsahau yeye muumba wa vyote. Kwa nini mwanadamu unamwibia Mungu? Wala hapendezwi na hiyo tabia, anataka turudishe iliyo mali yake, hapo ndipo tutabarikiwa naye. Kwa nini mwanadamu unamwibia Mungu? Wala hapendezwi na Hiyo tabia anataka turudishe iliyo mali yake, hapo ndipo tutabarikiwa naye. Kwa nini mwanadamu unamwibia Mungu? Wala hapendezwi na hiyo tabia, anataka turudishe iliyo mali yake, hapo ndipo tutabarikiwa naye. Hapo ndipo tutabarikiwa naye. Hapo ndipo tutabarikiwa naye. Hapo ndipo tutabarikiwa naye.
Tafuta pumzi na tumerejea na tunawashukuru wanafunzi hawa wa Mario kwa kutubariki na wimbo huo mzuri Devi.
Sawa.
Sasa tuendelee kuzikata dakika hizi 60 katika wasaa huu mzuri wa Mlinzi Ukutani.
Dakika 60 si nyingi sana Nyamiti.
Na tayari tumekwisha anza kuzikata.
Na tayari tumeshaanza kuzikata. Lakini pia nilikuwa najaribu kujiuliza hivi saa 12 kweli ni muda mbaya kwa msabato kuamka?
Hapana, hapana. Muda mzuri kabisa.
Ya, muda mzuri huo. Nakumbuka pale kwetu mzee Matiko ilikuwa ikifika saa 11:30
Alfajiri.
alfajiri, mlinzi karibu.
Karibu mlinzi. Leo walinzi wako ni wengi sana.
Leo walinzi ni wengi. Yaani kila mlinzi anatamani aingie. Karibu karibu.
Unajua mchungaji Ntabindi ni mara yake ya kwanza kuungana na walinzi. Kwa hiyo kuna walinzi wengine wanajiuliza kwani ameelekea wapi?
Kwa hiyo watu wanajiuliza Ntabindi kulikoni?
Je?
Okay. Basi saa 12, saa 11:30 yule mzee alikuwa anatuamsha bana asubuhi. Akaimba kaka moja ako karefu.
Bwana, asubuhi kucha au kumekucha kwa uzuri.
E Bwana asubuhi kucha. Sasa taimba wimbo uisha alafu hujaenda. Hiyo ni asubuhi. Akiona cha mtema kunde. Lakini sasa saa 12 nadhani ni muda mzuri tu, na naamini Wasabato wengi wameamka, na sio tu Wasabato, Watanzania wengi saa 12 ni muda wetu wa kuamka huo, na wanatufuatilia katika kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani.
Kabisa, uko vizuri. Watu wengi.
Pastor, karibu sana katika kipindi hiki tena.
Ya, asante sana mtangazaji, nashukuru sana.
Hebu tupatie uzoefu wako katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato.
Ndiyo.
Na sasa aingie kidogo hapo kwenye ile ya asubuhi pia.
Nataka aingie kidogo kwenye hiyo asubuhi ilikuwaje kwake yeye. Okay.
Oh, mambo yalikuwa ni hivyo hivyo. Ya kadri ilivyokuwa inawezekana, mama alikuwa anashughulika nasi sana kuhakikisha kwamba tumeamka mapema, tumefundishwa, tumeelekezwa. Kusema kweli, kwa miaka ya nyuma mpaka darasa la 4, mimi sikuwa Mwadventista Msabato.
Okay.
Lakini mama yangu alikuwa katika imani hizi za Kipentekoste, na kwa hivyo alikuwa anatupa visa, anatufundisha hiyo asubuhi.
Hiyo asubuhi hiyo.
Tena si asubuhi tu, alikuwa anaenda mpaka na usiku, usiku wa mwezi kwenda kulala, hajawaketisha na kuwamegea kipande cha chakula.
Ile kujikabidhi mikononi mwa Bwana. Oh.
Na kwa hivyo mambo mlio yasema hayo ndiyo pia yalivyokuwa nyumbani kwetu.
Ni maisha ya kawaida kabisa.
Ni maisha ya kawaida kabisa.
Okay.
Unajua Devi, hata kwa yule ambaye utakuta kuna mtu anakuambia mimi sijui kanisa, mimi sijui msikiti, lakini asubuhi kunapokucha lazima nijikabidhi mikononi mwa Bwana.
Sawa. Hapo ndo najiuliza naombaga kabisa.
Anakwambia naomba asubuhi, lakini kanisani siendi, msikitini siendi, lakini kabla ya kulala anaomba, asubuhi akiamka ndege wenyewe anamshukuru Mungu.
Msikitini siendi. Na akisubuhi akiamka na
Wewe ni nani?
sawa. Pastor David. Hey. Kipindi cha leo ni kigumu. Mtazamaji nionee tu huruma. Sawa. Nyamiti, mwelekeo ni upi sasa? Hebu nichungulie hapo.
Pasta, sasa tupatie neno la uzima.
Aha, neno la uzima ndio inafuata. Pastor, karibu. Sasa ni muda wako wa kutoa neno la uzima na sisi tutakuwa tunachangia kote kote.
Karibu Pasta. Tuandae tu Biblia zetu na sisi hapa.
Ya.
Kunaweza kukawa na mafungu ya papo kwa papo.
Masuala ya kusoma. Masuala ya kusoma ni ya kawaida.
Kabisa. Karibu mchungaji.
Karibu Pastor.
Ya, asante sana mpendwa mtangazaji. Nimekuwa nikiwaza kiasi cha kutosha, hasa nilipokuwa nikitafakari sana masuala haya mazima ya uwakili.
na jinsi yanavyohusiana na kazi yenyewe tulionayo, hii kazi ya utume.
Ndio. Mm.
Na nikalizungusha tairi la imani, nikalileta moja kwa moja mpaka katika kitabu kile cha Mwanzo, na kutokea pale basi nikafungua hicho kikapu sasa kizima
Mwanzo hiyo.
Mhm.
ili niweze kuona ule utume ambao Yesu Kristo ametuachia.
Mm.
Ukifunua tu Biblia utakutana na kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Na kusema kweli labda uruke, lakini kama hutaruka
Mm. Lazima upite mwanzo.
lazima upite tu Mwanzo, na itakulazimu uanze kusoma Mwanzo sura ya kwanza.
Ehe. Mhm.
Katika ile sura ya kwanza utaona Mungu yuko kazini.
Ndio.
Mungu anaumba siku ya kwanza, unaona kabisa kazi zinazoonekana zinavyojitokeza.
Mm.
Siku ya pili unaona kazi zinazoonekana zinavyojitokeza. Lakini nilivutwa sana nilipokuwa nafika ile siku ya sita, kwa sababu katika ile siku ya sita ina uhusiano mkubwa kabisa kabisa na hiki kipande nitakachokizungumza cha uwakili.
Mm. Mm. Ndio.
Sawa.
Mm.
Ile siku ya sita ukisoma inasema hasa ule mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mm.
Lakini unapotoka tu pale ukija mstari wa 27, nimekata tu, anasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na
Mm. Mm.
Na mwanamke.
mwanamke aliwaumba.
Mm.
Unaona kwamba Mungu anaumba mtu. Ukitazama iko kwenye umoja, si ndio?
Mm.
Lakini ukifunua hicho Mungu anachosema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, unamuona mwanaume
Mm. Na
Na mwanamke.
na mwanamke.
mwanamke.
Na hiki ndicho kilicho katika Malaki.
Mm.
Unaposoma tu Malaki ile sura ya 10, ile sura ya 3 mstari wa 10, Mungu anasema eti leteni zaka kamili. Anavyoitamka unaona ni kama kitu kimoja hivi, lakini kusema kweli, mtazamaji na msikilizaji, mle ndani vimo vitu viwili.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo Mungu anaposema na leteni zaka kamili, humo humo tayari ameshatamka vitu viwili.
Mm.
Cha kwanza alichokitamka ni zaka, cha pili alichokitamka ni sadaka.
Mm.
Sasa anavitamka kama kitu kimoja hivi, kama vile Mungu anavyosema na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mtu, yes.
Mm.
lakini mule ndani anapoanza kupanua hivi, unamkuta kumbe yumo na mtu anaitwa Devi na unamkuta kuna mtu anaitwa Nyamiti.
Nyamiti.
Mm.
Kwa sababu hiyo basi inakupelekea sasa kwenda mstari wa 28 wa Mwanzo hiyo hiyo.
Wa mwanzo hiyo hiyo.
Ndio.
Sasa inasema hivi, Mungu akawabariki.
Mm.
Aha, wangapi sasa hapo?
Wawili tena sasa.
Wawili.
Kumbe hata katika Malaki vile vitu vyote viwili vimebarikiwa.
Mm. Ndio.
Mungu anambariki mwanaume, anambariki na mwanamke.
Mhm. Mm.
Na katika Malaki vile vile vitu hivi vinabeba dhana ya yani vinaambatana na mbaraka. Hebu ngoja nizungumze hivi.
Twende.
Ukisoma mstari wa 28 ule, labda ni usome wote tu kabisa.
28.
Anasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, halafu mkatawale. Kwa hiyo Mungu anapowabariki hawa wawili, anapowabariki hawa wawili, mwanaume na mwanamke, unaona anawaambia zaeni, aha, alafu mkaongezeke. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Katika ile Malaki ile sura ya 3 mstari wa 10, kazi ya hiki kitu kinachoitwa zaka sasa, ambacho ndani yake kuna zaka na sadaka, kazi yake kubwa ni kuongeza.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Yaani kazi yake kubwa ni kuongeza.
Ni kuongeza. Mm.
Kuongeza nini? Wanafunzi.
Mm.
Yaani kama Adam na Hawa wanavyotumwa kwamba mkazae, aha, halafu muongezeke, aha.
Walivyo. Ehe. Ndio. Mkaongezeke. Mm.
Kumbe zaka na sadaka nayo kazi yake imekusudia hivyo hivyo.
Kuzaa na kuongeza.
Ni zana ya kuongeza.
Mm.
Mungu anataka kila mmoja kama Adam na Hawa wanavyotumwa wakaongeze na kuongeza uzao, ndivyo hivyo kila mtu anayejiunga na kanisa hili anakuwa ni senta ya kufanya ongezeko.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Sasa kwa hiyo ndiyo maana Malaki anasema leteni. Tukileta maana yake ni kwamba makanisa yataongezeka, si ndio?
Mm. Mhm.
Tukileta maana yake wanafunzi wataongezeka, si ndio jamani?
Wataongezeka. Ndio.
Tukileta maana yake wachungaji wataongezeka, si ndio jamani?
Mhm. Mhm.
Tukileta maana yake ni kwamba kazi ya utume itapanuka, itaongezeka.
Ongezeka. Mm. Mm.
Na kwa sababu hiyo ndiyo maana vitu hivi viwili navyo vinaambatana na mbaraka.
Mhm.
Hebu twende kitabu cha Malaki kidogo.
Ndiyo.
Kitabu cha Malaki sura ile ya 3.
Malaki sura ya 3.
Ya 3.
Mhm.
Inasema nini Malaki sura ya 3?
Mm.
Hebu sikiliza Malaki anavyoieleza.
Ndiyo.
Anasema hivi, leteni zaka kamili ghalani.
Mm. Mhm.
Oho, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula.
Mm. Hiyo ni mstari wa 10 huo.
Mstari wa 10, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mhm. Mm.
Nani anaagizwa? Oho, kama ni hivyo ninamuona Adamu anaagizwa, si ni kweli?
Ndiyo.
Na kama ni hivyo namuona na Hawa anaagizwa.
Anaagizwa.
Na kama ni hivyo naona na wale wote waliozaliwa na Adamu na Hawa wanafanya nini?
Mhm.
Wanaagiza.
Wanaagizwa.
Wanaagizwa.
Mm.
Na ninaona na wale waliozaliwa na wale waliozaliwa na Adamu na Hawa nao wanaagizwa.
Mm. Ndiyo. Mm.
Ni kusema anaposema mkaijaze nchi, ndivyo hivyo na zaka na sadaka inapaswa kuongezeka kila wakati wanafunzi wanavyoongezeka. Ni kusema ya kwamba kila mtu aliyebarikiwa kujiunga na kanisa hili ni mzazi wa kufanya ongezeko.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Ongezeko la nini? La wanafunzi.
Mm.
Wapi? Mahali alipo.
Mhm.
Wapi? Yudea.
Mm.
Wapi? Samaria.
Mm.
Wapi? Mwisho wa nchi.
Mm.
Sikiliza David. Yaani hapa ulipo wewe tayari ni mzazi.
Sawa.
Mungu ndani yako ameweka kitu kimoja ambacho kinatakiwa kuwa nyenzo.
Mm.
Nyenzo ya kuzalisha, ya kufanya ongezeko. Kwa hiyo unapotoa zaka unasema kanisa liongeze wachungaji.
Mhm.
Unapotoa sadaka maana yake unaliambia kanisa liongeze sasa nguvu yake katika kulea, kutunza na kupanga makanisa.
Mhm.
Kwa hiyo kila mmoja wetu katika jambo hili la kuongezeka, ningetamani niseme kanisa lote, aliyeingia kwa kubatizwa, anayeingia kwa kuzaliwa, mshiriki wa shule ya Sabato, wa aina yoyote yule, mwajiriwa, mfanya biashara, wote ni wazazi wa kuhakikisha ya kwamba hii nyenzo ya kuongeza inapelekwa ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo. Mm. Mm. Mhm. Amen.
Ya Bwana.
Adamu anaambiwa mkaijaze nchi.
Mm.
Kwa hiyo gara linapaswa lijae kila wakati ili nchi ya Mungu, kanisa la Mungu lizidi kujazwa wanafunzi.
Mhm.
Na hayo ndiyo machache ambayo ningependa kumwachia msikilizaji na mtazamaji ya kwamba hizi nyenzo mbili ni nyenzo za kuongeza kanisa.
Mm. Mhm.
Wapi tulipo, wapi tunapokwenda, wapi tutakapokwenda, wapi tutakapokomea.
Ndiyo. Mhm. Mm.
Na kwa sababu hiyo nyenzo hizi ni pacha.
Mm.
Cha kwanza ni zaka, masarishoni.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Cha pili ni mincha, ambayo ni sadaka pacha inayokwenda na zaka.
Mm. Mm.
Hizi mbili hazipaswi kudokolewa na yeyote.
Mhm. Mm.
Zinapaswa ziende kwanza kama zilivyo, alafu mengine baadaye.
Mhm.
Ni nyenzo mbili za kazi. Ni kama Adamu na Hawa wanapaswa wazae na kuongezeka, na hawakomi mpaka watakapokoma.
Mm.
Kwa hiyo matoleo ya zaka na sadaka hayakomi mpaka tutakapokoma kuwepo. Mungu na atubariki.
Asante. Mincha, umeisikia kwa mbali?
Lazima.
Nimeisikia.
Hatuwezi kumaliza bila kuitaja.
Pastor, ni nini sasa kinafanyika? Kwa sababu kuna baadhi ya washiriki wanaamini kwamba sadaka haikuwepo, yaani haipo kwenye Biblia. Na nashukuru umeiongezea hiyo kwamba hapa amesema zaka, lakini ndani ya hiyo zaka kuna sadaka. Lakini basi swali langu ni hili, wapi ambapo kwenye Biblia inaonyesha wazi kuhusu swala hili la sadaka, ili kuondoa ukungu huu ambao uko ndani ya baadhi ya watu kwamba sadaka ni issue ya kikanisa, ama wachungaji waliona namna ya kuweka ili kuongeza mapato ya kanisa.
Mhm. Mapato ndani ya kanisa. Mm.
Kuna hiyo kitu Pastor, labda ukifanya clarification kidogo hapo.
Asante sana. Ili kuviweka vitu vizuri, kwanza ni kuvitofautisha vinapostahili kutofautishwa.
Mm.
Na kuvifananisha vinavyostahili kufananishwa.
Sawa.
Adam na Hawa wanafanana, lakini kweli wanatofautiana pia.
Huyu wa kike, huyu wa kiume.
Huyu wa kike, huyu wa kiume. Na ukiangalia kila mtu ana mchango mkubwa kwenye ukuaji. Adam analeta mbegu, Hawa analeta yai. Hizi mbili zikikutana, kuna kitu kamili kinaonekana. Huyo mtu tena. Ndivyo ilivyo sadaka. Labda nianze na sadaka. Kwanza niseme sadaka, kuna sadaka za namna nyingi.
Ndio.
Ya kwanza kabisa ni sadaka ambayo mumesikia nikiita mincha au ningetumia sadaka ya mpango. Lakini kuna sadaka hiari. Lakini pia kuna sadaka ya ukarimu. Lakini pia kuna sadaka maalum. Hizi zote ni aina za sadaka. Sasa ili kuweza kuzitendea haki ni vizuri kuzijua tabia zake na ni wakati gani ninaweza kutoa sadaka ya hiari, sadaka ya mpango, sadaka ya ukarimu na sadaka maalum. Mfano, sadaka ya mpango yenyewe inakuja tu ninapopata. Haiji kwa sababu nina uhitaji.
Ndio.
Na ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8, mbona kama tulishaambiwa mapema? Hebu sikilize ninavyosema, na ningeweza kuanzia hata nyuma kidogo. Lakini basi mpendwa msikilizaji, ninaweza nikasoma tu mstari wa 3 kwanza mpaka mstari wa 4, halafu nitaenda moja kwa moja mstari ule wa 8. Nasema hivi: Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Hao ni Walawi, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Anaposema hivyo, naweza nikamalizia na mstari wa 4. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Anaposema watamtolea Bwana dhabihu, maana yake ni kwamba watarudi kwenye misingi, watarudi kwenye kanuni. Kwa lugha nyingine, kipindi cha Malaki ni kama tayari kuna kitu kilikuwa kimeanza kuachwa. Yawezekana labda ndio sawa na wakati wetu. Kwa nini swali kubwa liwe kwamba sadaka leo haiwezi kupambanuliwa?
Ndio.
Kama mtangazaji alivyosema hapa kwamba ni kama tu kitu ambacho kipo ili kuongeza. Hapana, wachungaji nao ni washiriki. Hawakuwa wachungaji mpaka wamekuwa washiriki kwanza. Lakini wamepewa kusimamia, wamepewa kuelekeza, wamepewa kuonyesha njia.
Ndio.
Kwa hiyo njia ile ambayo Bwana aliianzisha tunayoitembea ndiyo njia hiyo hiyo tunayotamani washiriki nao waitembee. Ndio maana mstari wa 8 unasema, ni swali linaulizwa kwetu ndugu zangu.
Ndio.
Sikilizeni ndugu zangu kwamba Mungu anatuuliza, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi munaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Labda swali hata lingekuwa kwani tumekuibia nini? Mungu anasema mumeniibia zaka na dhabihu. Oh.
Oh, so dhabihu ndio hizo sadaka sasa.
Ndizo hizo sadaka sasa.
Ni neno tu, yani
Ni neno tu.
Ni neno tu.
Ehe.
fasihi hapo imetumika vizuri.
Yeah. Kwa hiyo Mungu kama angekuwa ameibiwa sahani, angesema jamani, mmeniibia sahani.
Okay. Sahani.
Ila anasema mmeniibia sahani
Mmeniibia zaka,
Na dhabihu.
na dhabihu, kama ambavyo angesema mmeniibia sahani na bakuli.
sahani na bakuli.
Kwa hiyo vinaendana na ni pacha.
Okay.
Ndio maana Malaki katika kuandika sura ya 3 mstari wa 10 anaviagizia pamoja kwa sababu ya kufanana kwao. Maana vyote vikija vinatoka pamoja, vinaingia pamoja, ila kwenye matumizi vinaanza kugawanywa, lakini vyote vinaanzia Yerusalemu, lilipo kanisa alipo mtu, mpaka mwisho wa hiyo nchi ya utume.
Inakuwa tofauti.
Nitarudi kwako tena, lakini tusiendelee na hiyo. Nataka nikurudishe nyuma Pastor.
Na
Nyamiti, kama utanikubalia muda wako, si uko sawa? Asante. Tupatie utaratibu sasa wa utoaji wa hii zaka Na sadaka. Na umesema kuna hizo tatu hizo sadaka zenyewe zinatolewaje?
Ndiyo.
Na ukiwa unajibu hilo, nisaidie pia kuelewa, je, kwa mfano kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, sijui kwingine, lakini huenda hiyo pia iko kwa makanisa mengine. Sadaka ya majengo labda tunatakiwa kutoa, umetoa, sijui kwaya inaenda wapi, watu wametoa. Hizo tunazihesabu ni sadaka ama tunazihesabu ni pesa tu za matumizi ya kanisa? Tunaziweka kwenye kitengo, kwenye furushi gani hasa hapa? Yeah.
Asante sana. Mtu akisema siku, unaanza kupambanua ni lini.
Mhm.
Kuna siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Mwisho wa siku utazikuta ziko 7.
Mhm.
Na mtu akisema sadaka, basi anayeitaka ndiye anayekupambanulia ni sadaka ya namna gani.
Mhm.
Mfano, mtu akisema nataka sadaka ya majengo, hiyo tunaita sadaka ni maalum.
Mhm.
Mm.
Inakuja kwa wakati tu inapohitajika.
Inapohitajika, okay. Mhm.
Unaona? Nikisema sadaka ya ukarimu, hiyo inakuja kulingana na hitaji la ukarimu unaopaswa kufanya. Mfano, Petro anapoenda hekaluni, anakutana na mtu yuko kando ya nini? Ya mlango.
Mhm.
Yule mtu alikuwa amezoea kupokea sadaka. Biblia inasema kabisa sadaka, ila ilikuwa haisemi ni sadaka namna gani.
Mm.
Petro anapofika pale, yule mtu ananyosha mikono kumuomba nini?
Mm.
Sadaka
Sadaka.
Sadaka.
Mm.
Hebu sikiza Petro anachosema. Anasema fedha sina, sadaka dhahabu sina, ila nilicho nacho ndicho nikupacho.
Mm. Mm.
Hiyo inaitwa sadaka ya ukarimu.
Mm.
Nakupa, yani nimeona hitaji lako, nakupa kulingana na
Mhm.
na
Na kile
nilivyo
kile
nilicho nacho.
wakati huo.
Mm.
Na hiyo haipaswi hata unidai. Na hii inategemea ukarimu. Naweza kuwa nacho lakini nisikupe.
Mm.
Haya, nyingine tuje sadaka hiari. Sadaka hiari ni ile sadaka ambayo hujitokeza labda mfano ikatokea tu hivi, jamani, kuna hitaji la shilingi 200,000.
Mhm.
Na tukiamia tu mifano ya kawaida. Kwa hiyo kila mshirika anaweza kaona anachoweza kuwa nacho. Sawa eh? Yani hiyo sasa inakupa tu ni uhiari, yani haikubani sana, lakini inakufanya uhiarike wewe mwenyewe kutoa.
Kutoa. Mhm.
Lakini ngoja nitofautishe tu kwa haraka. Lakini sadaka ya mpango sio hiari, ni agizo, ni wajibu. Yenyewe haiji kwa sababu kuna hitaji, inakuja kwa sababu nimepata.
Mhm. Yenyewe ni ile ya kupata hiyo.
Ni ya kupata, haina tofauti na zaka.
Hiyo yenyewe inakuwa asilimia ngapi?
Hiyo bwana, yenyewe kwa kanuni yake ina tabia ya kuanzia pale zaka ilipo,
Mm.
Oh.
inasonga mbele.
Ehe.
Yaani yenyewe inajitambulisha kwa zaka.
Mhm.
Zaka ni kama ndipo Mungu anapoisemea, ndipo anapoianzishia.
Mm. Mhm.
Kimsingi haipaswi kuwa chini ya zaka.
Mm.
Kwa sababu yenyewe, hebu sikiliza, zaka inasema, nitumie mfano wa nyama.
Mhm. Mhm.
Wakiwepo 10, Mungu anasema hutaangalia ni mwema au mbaya.
Omba.
Madam ni wangapi? Ni wa 10.
10.
Ni kilema ama si kilema, yani hutaangalia. Lakini kwenye hii sadaka mkazo unasema asiye na kasoro, asiye na dosari. Kimsingi inaelekea kusema aliyenona.
Aliyenona.
Sasa kwa maneno tu hayo mawili inaanza kukuonyesha mfanano na utofauti.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, Mungu ameagiza vitu viwili na anavitaka vyote kwa kazi.
Mhm.
Anamtaka mdogo na mkubwa. Hizo zote ndizo nyenzo zake za kazi. Kimsingi kazi ya Mungu haiwezi kusubiri mpaka miito. Kazi ya Mungu inatakiwa itendeke kulingana na tunavyobarikiwa. Ndio maana Adamu na Hawa Mungu anawabariki kwanza.
Mhm.
Akishawabariki anawaagiza wazae wakaongezeke.
Mhm.
Mm.
Na kwa hiyo wanapoongezeka, kwa sababu wamebadilika, wamebarikiwa, na wale wanaoongezeka nao wanazaa, kwa sababu na wao wamebarikiwa. Kwa hiyo Mungu anavitaka vyote viwili, mpendwa msikilizaji na mtazamaji.
Mhm.
Ni nyenzo za kazi. Hata hivyo, zaka ni kuwezesha hao wahudumu wa hiyo Injili.
Mm.
Sadaka ni kuwezesha hizo huduma.
Sadaka, aha.
Mm.
Haya.
Kuna haja ya mzee wa Mincha kututembelea mara kwa mara
Ndiyo.
Yeah.
ili sisi walinzi pamoja na walinzi wenzetu wanaotutazama na wanaotusikiliza na wao wapate hii elimu kwa uzuri zaidi.
Naona sikiza, yeah. Bado nilikuwa na maswali mengi lakini sasa Nyamiti, kwa sababu ya muda acha tu niishie hapo.
Mm. Mm. Ngoja nikupe mawili.
Ehe.
Nimekupa mawili.
Dakika 2.
Nimekupa maswali mawili.
Maswali mawili.
Eh.
Sasa mchungaji, maswali mawili nimepewa.
Karibu. Karibu.
Leo kipofu kaona mwezi.
Ah, kipofu kaona mwezi leo. Mm.
Nani hivi okay, sawa. Sasa je, hizi sadaka ambazo tunawekewa magori, tunawekeana magori kwamba bwana, kwa mfano goli la kambi inatakiwa kuwa milioni 5, milioni 10, hilo goli linakuja linavunjwa kimtaa, afu baadaye linavunjwa tena kikanisa, alafu linavunjwa mtu mmoja mmoja.
Mm. Milioni 5, milioni 10, milioni 1. Mm. Alafu mtu mmoja mmoja.
Bwana sasa David Matiko utatupatia 100,000 kwenye goli la makambi.
Mm. Mm.
Na hilo ni goli la nani ile sadaka ya kambi ile.
Mm.
Hiyo nayo ikoje? Je, ni staili ambayo Biblia pia inaelewa au ni mavuvio yetu ya namna ya kufanya kazi?
Asante sana. Huduma za makambi ukizitazama vizuri zinaonyesha kwamba kuna sadaka mbili zinatajwa pale.
Mm.
Kuna ile sadaka ambayo tunaitoa kwa ajili ya huduma za kambini, ambayo ni pamoja na kuhakikisha kwamba wageni wanakula, kama tumeita kwaya inakula, tunapata labda mafuta kwa ajili ya jenereta, pamoja na labda matenti na vitu vingine kwa ujumla.
Inasafiri. Ndio ile wanaita
Sadaka ya uwezeshaji wa kambi,
ya uwezeshaji wa kambi, ya ujenzi.
ya ujenzi wa kambi hiyo. Lakini hiyo inaweza kuwekewa magoli kwa sababu unalitengeneza hitaji lote unaliona, na halafu unaligawanya gawanya, mwisho unasema Matiko, sasa wewe kwa jinsi ulivyo na mibaraka ambayo Mungu amekupatia, basi tunajua umeshatoa zaka na sadaka. Kwa hiyo katika hizo ulizonazo sasa za kwako sasa wewe ambazo ungetumia kwa matumizi yako binafsi, tuletee 100,000. Kwa hiyo kwa vyovyote kauli hiyo ni kama inakwambia umeshatekeleza yale mengine yote ya agizo la Mungu, sasa unatekeleza la agizo la mtu kwenye hilo eneo la kambi husika.
Husika.
Hiyo ni ya kwanza. Hiyo inaweza kuwa magoli, na kwa kweli magoli yanatuonyesha kwamba tukifika hapa tumefanikiwa. Kuna ile sasa sadaka ambayo ni ya utume,
Ndio hiyo tunaita shukrani.
ile sadaka shukurani ya sikukuu ya vibanda. Ile kimsingi hata kama goli linawekwa ni dirisha tu dogo la kutazamia tu kwamba angalau jamani, tukifika hapa kwa jinsi tulivyofaulu kufika hapa mwaka jana, basi na sisi katika kazi ya Mungu ndani ya jimbo la TRVF hili ama ya jimbo fulani, tutakuwa na sisi tumewezesha huduma za kiutume kupitia mbaraka huu wa siku ya vibanda.
Mm.
Lakini kimsingi ile inapaswa iwe wazi.
Mhm.
Inakuwa huru kwa mtoaji.
Ya inakuwa huru kabisa kwa mtoaji, maana mwingine ataleta mahindi, mwingine ataleta karanga, mwingine ataleta ng'ombe, mwingine ataleta mbuzi, kimsingi ile unaleta kila kitu ambacho unasema kwa kweli hii ndiyo shukurani yangu kwa Mungu.
Mhm. Ndiyo.
Kuna baadhi ya Waisraeli walikuwa wanapeleka ng'ombe, wanapeleka njiwa, wanapeleka hivi kama shukurani yao. Na ndio maana Ellen White anasema kabisa kwamba katika siku za vibanda sadaka nyingi zilitolewa kwa sababu ndiyo sikukuu inayoonyesha muonjo wa jinsi Yesu atakavyokusanya watu kutoka kila kabila, taifa, lugha na jamaa katika nyakati zake za mavuno.
Mhm.
Asante mchungaji kwa jibu hilo, na ninaamini nimeelewa vizuri na mtazamaji na msikilizaji ameelewa. Swali langu la pili ambalo la mwisho kulingana na Nyamiti,
Mm. Mhm.
ni gumu kidogo, sijui tuelewekaje. Matumizi ya hizi zaka na sadaka yakoje? Kumekuwa na kelele kwamba matumizi yametumika vibaya na pesa imetumiwa kwa ajili ya kunufaisha wengine na si kunufaisha kazi ya utume. Hili nalo likoje, Pastor?
Okay. Ya, ni zuri, ni zuri. Unajua mvua zikinyesha kuna maji yanateremka tu kwenye mto, unayaona hayo yanaenda tu na unaweza trace. Lakini kuna yale pia yanazama chini ya ardhi. Lakini ukiangalia yote kazi
Ni moja.
Ni moja.
ni moja. Sasa kwa upande wa sadaka, kazi yake ni kuwezesha huduma za kichungaji ulimwenguni kote. Yaani wewe ndugu David au Nyamiti, unapotoa zaka yako hapa katika kanisa la Njiro, unawezesha huduma za kichungaji kuanzia mchungaji huyu aliye kwako mpaka mchungaji aliyeko Orasiti, mpaka mchungaji aliyoko
Mhm. Mm.
Magomeni,
Magomeni, mpaka mchungaji aliyoko
Mm.
Tarime, okay.
Tarime.
Mm.
Umewezesha mpaka mchungaji aliyoko Kenya, umewezesha mpaka mchungaji aliyoko Uingereza.
Mm. Mm.
Yaani kimsingi umewezesha huduma za kichungaji ulimwenguni kote.
Kote.
Ndio maana zaka yako ina tabia ya kukatwa kuanzia kwenye gara ambayo ni jimbo ama jimbo la field ama conference kwenda huko liliko kanisa na wachungaji. Hiyo ndiyo zaka. Na ndio
Yaani kwa hiyo Pastor, nataka kuniambia zaka yangu inakatwa mpaka General Conference inafika
mpaka General Conference. Yaani hata Ted Wilson ana senti ya huduma yake kutoka kwako.
ya zaka yangu.
Hiyo ndio kanisa la Mungu. Huo ndio mwili mmoja.
Mm. Mm.
Na sadaka nayo ndivyo ilivyo, hasa hii sadaka ya mpango. Ndio maana tunaisisitiza sana, sababu ile ndiyo inayoonekana kuvunja ubinafsi.
Mhm.
Inatuonyesha ukitoa hiyo sadaka, ndugu David Nyamiti na mpendwa msikilizaji, sehemu yake ni kanisa mahalia.
Mm. Mhm.
Sehemu yake inapeleka kuhudumia kanisa la conference. Sehemu yake kipande fulani inachukuliwa kwenda kuhudumia kanisa la union. Sehemu yake kipande chake inaenda kuhudumia sehemu ya kanisa la division, na kipande kingine kinaenda kuhudumia sehemu ya kanisa la ulimwengu. Ngoja nitoe mfano. Nimetoa zaka labda shilingi 100.
Sawa.
Sadaka ngoja nianzie tu hapo hapo kwenye 100. Ina maana labda mchukulie tu mfano, labda shilingi 50 zinabaki kanisa lako mahalia. Zinachanganyikana na zingine zinahudumia.
Mhm.
50 si zinaondoka.
Mm.
Hizi 50 zikiondoka, shilingi 20 inahudumia kanisa lote la conference.
Eneo husika conference au field.
Mhm.
Lote, yani lote senti yako inahudumia lote hilo TRVF na hapa.
TRVF hapa. Kwa sisi hapa. Mhm.
Halafu tumebaki na hiyo hiyo 100 uliyotoa.
Mhm.
Halafu shilingi 20 iliyosalia inahudumia kanisa lote la ulimwengu.
Mm.
Sasa kwa sababu Tanzania na kanisa lote kwa ujumla tuna redio, ndio maana redio kama chombo cha kanisa mahalia tunakipatia 4% kama chombo cha kanisa mahalia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kwamba kanisa mahalia linapata 46%, ina ambayo ni chombo cha kanisa mahalia kinachosikilizwa na nyumba zote lilipo kanisa mahalia tunaipatia 4%, na hivyo kufanya unganiko hilo la kiutume kufika kila kona ya dunia kwa mahubiri, kwa vitabu, kwa redio na kadhalika na kadhalika, hata kwa Hope Media na AWR.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Haya.
Yes.
Tumeguswa.
Tumeguswa.
Tumefikiwa.
Pastor, kuna mtu mimi siku moja aliniuliza swali.
Ndiyo.
Nyamiti, muda unatosha kweli mpaka uulize swali?
Utatosha, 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 utatosha. Naangalia muda hapa.
Sawa, twende. Mimi sina neno.
Kwamba inatokea kwa mfano anasema yeye alikuwa amefanya biashara na mtu. Katika ile biashara akapata faida shilingi 100,000. Katika hiyo 100,000 kuna ambaye alikuwa naye anasaidizana naye kwenye hiyo biashara. Akamwambia wewe chukua zote, mimi nipe tu 12,000. Sasa anauliza anatoa zaka kwa hela ipi? Ile 100,000 au anatoa baada ya kutoa ile 12,000 zile zilizosalia pale ndio anatoa zaka?
Au anaitolea baada ya kutoa 12? Nilikuwa nategemea hilo swali.
Zaka inatoka kwenye kitu kamili.
Aha.
Kwenye ile 100,000.
ambacho ile 100,000.
Mm.
Maana na ndio maana ukiangalia mfumo hata wa Yesu kuonyesha ubwana wake, ilipo lazimu kuonyesha, alionyesha hivi.
Mm. Mm.
Tumbo alilotoka Yesu hajawahi kutoka mtu mwingine, ni wa kwanza.
Mm. Mm.
Punda aliyempanda Yesu ni yule ambaye hajapandwa na mtu.
Mm.
Kaburi alilolazwa Yesu Kristo hajawahi kulazwa mtu yeyote.
Mm. Mm.
Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa walio hai na ndiye mzaliwa wa kwanza wa waliokufa.
Mhm. Mhm.
Maana yake nini sasa?
Mm.
Kwamba tunaposhughulika na Bwana wa Yesu Kristo, pato langu mimi napaswa kulitolea zaka kabla ya matumizi yangu.
Mm.
Na hiyo sadaka nayo inapaswa itoke kwa mfumo huo huo.
Mm.
Kile kilichosalia sasa kimsingi sasa ndio cha kwangu.
Mhm.
Hicho ndicho nachoweza kuamua, oh, sasa nashona shati, haya nanunua viatu, haya naenda kununulia mkate, hii sasa naweza kutoa kwa sadaka ya majengo, hii sasa naweza kuchangia kwenye kwaya inayosafiri, hii sasa naweza kutoa sadaka yangu ya kambi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kutoka kwa hii sasa naweza sasa hata nikampatia mhitaji sasa.
Mm.
Maana Yesu anasema wahitaji mnao siku zote. Kwa hiyo hawapasi kuvunja ubwana wa Yesu Kristo.
Mhm.
Yesu kwanza, alafu mhitaji baadaye.
Ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo ndivyo mfumo wa kitu kinachoitwa zaka kinavyokwenda. Hata Ibrahimu alitoa 1 ya 10 kabla hajamrudishia mfalme wa Sodoma alivyokuwa amevichukua.
Mhm.
Haya.
Naam.
Devi, umeelewa?
Nimeelewa.
Umeelewa? Basi naamini mtazamaji na msikilizaji ameelewa kama Devi umeelewa.
Nimeelewa. Fanyaje, inabidi kuna wakati unajua kabisa ukiuliza. Ibidi tuelewe kwa lazima. Tuendelee na kipindi sasa.
Tuvute pumzi sasa.
Kiukweli tuvute maana. Tuvute pumzi kidogo. Akadro kangu kako vizuri.
Tuvute pumzi.
Nasubiri kuvuta pumzi.
Amen.
Tuvute pumzi.
Kaka Ndulolo kamesheni.
Safi sana, safi sana.
Tuvute pumzi.
Hii inaonekana hapa kuna ukarimu mwingi.
Bwana Manu. Vuta pumzi baba, tumeambiwa tuvute pumzi.
Hizi ndio zinaitwa pipi za ukarimu.
Peremende.
Peremende za ukarimu.
Hivi ni peremende ni pipi?
Mimi sijajua ni peremende ni pipi wewe piga.
Maana alichonacho ndicho
Tutamtafuta mlinzi siku moja, tubidi tuwe na mwalimu Dr. Ilomo atutofautishie peremende na pipi ni nini.
Ete.
Peremende na pipi.
Tuvute pumzi, mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani, tutarejea hapo hivi punde.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.
Devi, umesikia? Naona ulikuwa unatikisa kichwa, sijui umeelewa.
Hata kama hujaelewa inabidi tu
Utayafanyia kazi iwe utake ama hautaki.
au ya taken into consideration. Na irudishe matangazo ya vifo, tuendelee na kipindi dada. Ndio natafuta. Usinitafute sana.
Kija yupo ila Manumbu yupo, atamfikishia.
Haina shida, mimi sina wasiwasi. Haya mambo mbona ya kawaida, VETA kitambo. Sasa VETA iko hapo nyuma ya nani ya jengo hili. Kipindi hicho. VETA iko pale Ubungo. Pale stendi pale. VETA kitambo.
Naomba tufungashe virago.
Msikilizaji, msamehe Nyamiti kwa kufungasha viruwagwa. Nyamiti, rudia vizuri sasa hiyo ili tusiharibu mtazamaji, umemwacha hoi. Pipi hiyo.
Tufungashe virago.
Mapumziko. Umeona kumbe na wewe.
Kuanzia leo tutampa Devi kitengo cha kuvuta pumzi.
Mimi tena amtaki.
Au ubadilishe utaratibu.
Nibadilishe utaratibu.
Utuletee strong.
Strungi.
Atuletee strong.
Asante Manumbu, ndio naletea pilipili. Jamani, jina langu ni Daudi Matiko. Na anayecheka hapo ni Nyamiti Kayola, na tulikuwa na mchungaji Nikodemo Ntabindi.
Umeipatia.
We sasa hivi sikosei.
Nikodemo
Nikodemo Ntabindi katika kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani.
Ukutani.
Sasa malizia.
Bila kumsahau Papa Mukuru Manyumbu.
Papa Mukuru Manumbu, mtu black.
Manyumbu.
Hivi unajua manumbu kwetu sisi ni yani viazi,
Si ni viazi? Kwani nani asiyejua manumbu ni nini?
maviazi.
Makubwa makubwa.
Manumbu. Basi mwage mtazamaji sasa tuondoke.
Tumtakie tu mtazamaji wakati mwema wa vipindi vinavyofuata viendelee kumbariki, lakini usikilizaji mwema wa vipindi pia vinavyofuata viendelee kumbariki. Tukutane wakati mwingine.
Sabato njema.
Roho Mtakatifu nasi leo, nong'oneza mioyo yetu, tujae utukufu na ibada yetu ipate kibali mbele zako Mungu wetu. Shuka Roho, nena nasi leo, tupatie uwezo kujutia dhambi, mawazo na mioyo yetu Bwana ibubujike kwako. Roho Mtakatifu, tusogeze kwako, mawazo yetu yaletwe kwako, tuwaze ya mbinguni, neno lipate fungua mioyo yetu, tutembee na wewe. Shuka Roho, nena nasi leo, tupatie uwezo kujutia dhambi, mawazo na mioyo yetu Bwana ibubujike kwako. Shuka Roho, nena nasi leo, tupatie uwezo kujutia dhambi, mawazo na mioyo yetu Bwana ibubujike kwako.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri.
AWR Tanzania.
Na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.